Okay, asanti sana, asanti sana CEO, Baba Askofu, our moderator, pastors, elders, Bwana na watu wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Siku ya leo ni siku ya furaha sana sana sana, wakati tumejumuika hapa to celebrate one of ours, kwa sababu he has made it, kwa sababu kuwa elder, kuvumilia, kwa sababu elder is equal to the kazi ambayo anafanya ya politics, because every time you need to be aware what is surrounding you, kupeana mawaidha na kuweza kupeleka kanisa na jumuiya ya kanisa mbele. Kwa hivyo we really want to appreciate you, to thank you for the good job that you have done. And also we also need to thank the church. But kwa sababu yeye mwenyewe hangeweza bila hii kanisa, lakini kanisa imemshika vizuri na akaweza kukua katika kimawazo, spiritually, na saa hii we are celebrating him. Not only that, even the family, na kwa kuwa pamoja na yeye, kusimama na yeye. Kama wangemsumbua, kama my wonderful mom hangemsumbua, hangeweza kufika hapo, lakini because ameweza kumsupport, that is where she is there. So I thank God for that. Na tena nataka kusema kwamba we are happy as we celebrate you. And as the Levites ambao waliambiwa somewhere in the Leviticus, wakati unaretire unaingia kwa tent, na ukiingia kwa tent you start now giving more advice for those who are outside there. So even you today, what you are doing, unaingia kwa tent so that you can be able to comfortably give advice to those who are outside. Therefore, we wish you well, and we know, as Baba Askofu aliposema, you are not tired, but you are putting a new tire. Kwa hivyo, we thank God for you.
Saa hii tunasherehekea retirement ya Elder Waithaka. May God bless you.
House of Clergy, my Bishop Karunyu, elders of PCEA, washirika, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi nimeweza kualikwa na Elder Waithaka niweze kuja kumshiriki, kumshikilia, lakini nimweleze to retire is not to get tired. So ndio kazi imeanza, uko na jukumu kubwa sana at least ya kuangalia wale wako chini yako kama mimi sasa. Nataka nifike kwenye umefika na zaidi. So kazi imeanza kwa mkondo mwingine. So asanteni sana. Sisi Meru, serikali iko imara, nafanya kazi na serikali ya Meru na His Excellency Governor Isaac, na serikali iko imara.
Our clergy, our chief guest, Honorable Elder Waithaka, ni furaha kubwa sana tukiwa tumekuja hapa kusherehekea your retirement. And Elder Waithaka, you are among the equals. You are very exceptional. Sababu this is your second retirement. You retired from the civil service ukawa mheshimiwa. Saizi umeretire kanisa moja na najua Mungu anakupeleka mbali sana. This man will make a very big difference in the Church of PCEA, in the whole country. So saa hizi umepewa mabawa, you spread your wings and fly. Kwa majina naitwa Richard Shira, mimi ni Chief Officer, Office of the Governor, na serikali iko imara na tunasonga mbele. Asanteni sana.
Kutubariki. Yeah, so even we need more blessing. And I think kwa church nyinyi mnajua mimi hata ni mtu ya Msamaria mwema, si ndio? Kabisa, si ndio? Hata nini yote mimi nashiriki, si ndio? Kwa hivyo I know mtatusupport kabisa when the time comes. Thank you so much. God bless you na tukue na wakati mzuri. Thank.